Mzee anasema kama sheria imekataza kuwakusanya wadada wawili wa familia moja kwenye ndoa, ili umuoe wa pili, ima huyu umwache au iwe amefariki. Ukaenda baada ya kufariki huyu ukaoa mdogo wake. Kuoa mdogo wake usiku ukamuona na mdogo wake mwingine hatari zaidi. Ukasema ngoja naacha, unaenda unachukua mwingine. Unaruhusiwa hata kama kumaliza familia nzima, lakini kazi itarudi kwa wazazi. Unaacha wanakufa, inakuwaje? Maana bwana anaacha, anataka kutumaliza wote au vipi? Sababu wazazi wakiwa na busara watasema haiwezekani kila siku wanaacha, huyu akakusudia vibaya, hawakupi. Na wakikupa kwa mtindo huu tutakuwa na wasiwasi na wazazi kama hao. Kufaa inafaa, lakini tunarudi upande wa pili, kwa sababu hawa nao wana agizo kwenye dini. Idha atakum man tardawna lahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujilieni kuja kufanya uchumba yule ambaye mwaridhishwa na mazingira yake ya dini na tabia, mpeni mke. Sasa wewe washakugundua kila siku unaacha, unakuja kuchukua mwingine, tabia wewe nzuri, basi itakuwa wewe una hela au unawateka akili au wazazi wenyewe nao shida wakwe zako. Lakini kama itakuwa kweli mabinti ndio wenye shida mpaka familia na wanakuona una nidhamu, basi acha huyu, chukua huyu, unazogeza tu mzee, hamna wasiwasi, kwa sababu wao si ndio wanakuharibia maisha, wewe bado unawataka. Na si unaacha yule, ndio kuchukua Fatuma, kaleta shida, unaacha Fatuma, unachukua kiwe nini. Kiwe nini kaacha, kaleta shida, wazazi wanaridhia na wanathibitisha huyu binti yetu ndio mwenye shida, unapewa nyama yao. Umenifahamu baba?